Sasa hiyo ni changamoto inatuletea kidogo kiasi kuhusu mambo ya wasichana wetu, because now kuna ile kuamini kwamba wewe ukienda upate mzungu ama upate tourist, wewe umeomoka. Ndio hiyo ndio wanasema.
Janet is equally a teenager, yet she is bold and vocal when advocating for the rights of girls. She has so far reached out to over 100 girls who are living by the advice given by their young mentors.
Tukiwa kwa safe space yetu huwa tuna discuss mambo mengi kama girls. Kitu cha kwanza ambacho huwa tuna discuss kama wasichana ni challenges ambazo wanaface wale wasichana. Challenges ambazo huwa yani tuseme ni kubwa kati ya hizo zote challenges zote ni lack of sanitary towels. Wasichana wanakosa pads, inapelekea mpaka wengine wanaweka magodoro, nguo zinaisha kwa sababu ya kuzikata, kwa sababu wazazi wao hawana uwezo wa kununua hizo sanitary towels. Mashirika ya usaidizi wa wasichana yamekuwa mengi na wanapata hiyo knowledge. So msichana akifuatwa, kama mimi ni shirika la usaidizi, nimemfuata msichana ni early mother, nikimuelezea na kama kuna mwenzake atakuwa hapo atasikiza huo ushauri na yeye atafuatilia na haezi akaenda na yeye akafanya kama vile mwenzake amefanya. Ushauri wetu tunatoa kwa shule, na kila shule tunahakikisha kama mentors ama kama wasichana tunawapa hiyo elimu ya kuwasaidia, na wasichana ambao tunawasaidia ni zaidi ya 100. Kama mzazi wa kike na unajua una mtoto wa kisichana ama mtoto mke, nataka niwaambie waweze kuwaangalia watoto wetu na wawape mahitaji yao ninio mahali ambapo wanapastahili.
Also, lack of parenting. Also, some also face bullying. Yeah, those are the main challenges that the girls face.
On the other side of the shores of the Indian Ocean, Leila and Sheila are observing how the horizon is hemmed in sardine silver. They are now bridging the information gap when it comes to sexual and reproductive health amongst girls aged between 15 and 19, while also exploring the intersectionality between population, health, and the environment.
As much as we have these challenges, we have really tried to collaborate with parents, community gatekeepers, even religious leaders in terms of them also having the knowledge of sexual reproductive health, understanding it, and also to be able now to help these adolescents, to help these young mothers to be able to access services that they want in the facility.